Parmi kusema kwenu tunasema kino hapa mwe pakuye hivi na mwana mo kama munaangalia kukwetu si tunasema hapa mwe pakwetu tunasumuria tunatengeneza deke tuko naita bazazi hata mambo ya mapri ya mafika hata kama kuko ku nini kufikisia hata kaprika moya hivi ka mambo moya hivi abapara bakalaki nguvu me kile kinakuyaka nguvu kumuexpliquer.
Tunatengeneza pamoja. Bo wanapendaka kumuexplique, una mzazi anapenda kumuexplique, kuexplique sana, umuoneshe makozi, kisha njo sasa ni vya kweli juu ya hii papa ale alikuwa mrenyo hapa ya makuta ya wiki ya makuta huku pale pengine walikuwa hapana, komite de parents
Ah, kama uliona ile tulikuwa kumkongo kule, uliona
Secrétaire masomo.
kunasemea masomo hapana, ni mweshaka kordo masomo mpaka yeye mtu pa kumuonesha sema banaanza kulipa 12,000, banaanza kulipa 15,000, pa kumuonesha ili il faut kumpeleka madetail.
madetail.
Mlikuwa nalipa je? Tulikuwa nalipa hivi. Sasa kuki fulani tulikuwa nalipa hivi. Afu fulani tulikuwa nalipa hivi. Mena tunaona kuiko te huku bazazi ya barépondre. Njo tunaona tunaweka kutosha tu mara mwe palikuwa sasa kama makelele na shimama sasa no.
Frais de l'État ndani.
Hapana mambo ya kuleta makelele. Muniambie bien. Frais de l'état primaire tuanze kulipa ngapi?
Frais de l'État.
Oh, tukulipa sasa ni promo alibebaka ile charge.
Charge ya kunisaidia.
Mena hapa anabeba charge ya bamusisi amende nabo. Sasa hapa sasa tunapaswa kulipa ile frais de l'état.
Mm.
Tunaanza kulipa ngapi? Ngapi? 9000. Fanya 9000 divisé par 3.
Par toi.
Ni nani? Ni 3000.
Mm.
3000.
Bebele 3000 ufanye fois 9.
Mm.
Fois 10 plutôt. Si 30 000. Sasa kama tunabeba ile 30 000 tunachanga ni mwezi mwaka mzima ndio 30 000 francs.
Mm.
Sasa kama tunabeba ile 30 000 tuchange kwa mwi diviser sasa ile 30 000 divisé par 3 ni 3000. Kama tunabeba ile 3000 tunaweka kwa 12 000, oh 15 000. Ah, pale pale pale. Tunaona pale avant sasa problème ni avant ya kuifanya puisque shi tuko inje, shi ndio tuko na bazazi batoto mwe mko na batoto kule, shi tuko na bazazi.
Alors ile mambo yote niko nalomba avant tunaitengeneza. Mm. Mm. Mm.
Kama pa avant kuifanya mnatuona huku kintu kifulani et puis na erreur yenu papa promotion unakata shiku mwa telefone kuita kutoa sema mama kule iko masomo kule hivi, ah.
Kuko hivi, kuko situation moya hivi.
Huku mambo yenyewe banaweza banakupatia rapport ba responsable mkuu yao babeko permanent huku mambo hivi na hivi hivi na hivi, peut-être unaweza kuivérifier à partir yetu mushuke mbele kule masomo kule nashikia huku mambo fulani shi tutakuwa tunaona shi tutakupatia rapport ya vile tutakutanisha ili itatusaidia sana tena sana.
Mm. Très bien. Mm. Sama unaweza kupata rapport, ile rapport unaipata ni mambo ya kutengeneza. Ailombi wewe descendre sur le terrain, wewe uko chef kabambi.
Mm -mm.
Alors à partir yako wewe unaita comité. Comité itakuya, comité haitakia na fujo hapana.
Mm-mm. Ni kutengeneza.
Comité itakuya bonema, tunakia tunatengeneza, ina vérifier kisha inatengeneza na ile mambo unapata tu appel que non huku calme naingia. Mie sie tunachangana na préfet, tunaungana kumoja, tunatengeneza calme, mambo inaisha.
Tunaenda pamoja
Unapata tu sasa, hapana, ile mambo inaisha,
shi tukaona huko mambo saa ya propriété ya masomo ile problème tunapasha kuwekea kwa mkazo sana. Kulikuwa période mwa bazazi walikuwa paka batoto ma uniforme kuna lebika tutabata mwulurishe batoto kusafina tunaenda vile tutafanya. Mais hapa ile makelele shisha kuisha.
isha kuisha.
Ile makelele shisha kuisha ya batoto kuchafu.
Kabusafi kanapasa vile kana
Kabisa kule tunaekea mkazo sana ni kwa hapa mbele unaujisha vyakula ya batoto. Haina tu kuacha tushakuweka discipline, hakuna tena mtu akuingia désordre kwa bale beko tu bakuingia njo paka bale. Hapa tutaongeza tena mpaka bale banaisha kuelewa. Na mtu akatoka anatoka.
njo tunajulizaka eske papa Promo anaiwaka ke comité nekalaka ako au ayuwaki ke nekalaka ako?
Shi tunaweza sema wewe wake atakuyewa.
Ili ki question tunajipozaka
Okay.
maintes fois.
Na mutanisamee kidogo tu na ni mutanisamee tu makubwa tu. Kulikuwa siku moja tulionanaka na kamanda na kulikuwa mafasiriano tu kidogo kuhusu na mambo fulani, na kuanzia pale njo matatizo hii ya coronavirus
Ndio, ndio.
Iliingia
ikatubambake na ikabambake ulimwengu mzima, na masomo haikuanza kutumika kwa muda yoyote, ilikuwa inatumika hapa, kesho mnafunga.
muda mrefu.
Ile nayo ilikuwa saa kizuizo kimoja hivi kwa hii miaka 2 inapita, na kile vraiment njo kilisababisha mara kwa mara tukanze kuonana na kisha ta kumigongea bila bongo ile, nitaomba tu msamaha na nitajitahidi hapa Simu ya mani niko nayo yenu kamanda, njo ilipotea mkubadilisha tu masimu huku.
Yangu tafanya nguvu nitafute Orange. Parce que mimi naona mwe mu Orange njo mnakalaka direct. Tatafuta Orange njo nitamipashia.
Ile
Même moment.